Yaani kuna watu mpaka muda huu hawaamini kwamba kila alichokisema Zuchu kina ukweli. Yaani kuna watu hawaamini kwamba Zuchu anamiliki apartment hapa Dar es Salaam. Watu hawaamini. Kuna watu hawaamini kwamba Zuchu amemjengea mama yake kupitia umziki. Watu hawaamini kwamba Zuchu anaenda kununua viwanja huko Zanzibar kwa ajili ya kujenga hizi nyumba apartment. Watu hawaamini. Zuchu jana kwenye event, kwenye programu yake ya Zuchu Imbeju Masterclass, katika kutoa hamasa kwa vijana ambao wana ndoto kwenye harakati zao, vipaji vyao, aliweza kugusia kwamba yeye sasa hivi anamiliki apartment Dar es Salaam, tena sehemu ambazo ni expensive huko Mbezi Beach, Oyster Bay, Zuchu ana apartment. Sasa jana nimetembelea katika peji za Instagram ambazo zimepostiwa ile clip Zuchu akiwa anaongea, watu wakiwa kama wanabisha, kitu ambacho watu watakiwa kitambua sasa hivi kwamba game hii Zuchu ameanza kitambo. Yaani Zuchu kaanza kuimba kitambo. Piga hesabu, Zuchu ameingia rasmi Wasafi 2019. Zuchu ameanza kutoa ngoma zake 2019 pale Wasafi, na ametoa ngoma ambazo zimeenda mjini nyingi tu. Tunazungumzia Sukali, umeona bwana, na nyimbo nyingi ambazo ni zinapendwa haswa, zina namba huko YouTube. Zuchu ana uongozi bora WCB, analipwa pesa. Zuchu analipwa pesa. Sasa anashindwaje kuvifanya hivi ndani ya miaka yote ambayo yuko pale Wasafi? Anashindwaje? Zuchu ana pesa sasa hivi, yani Zuchu ana pesa, ana msuli wa pesa. Kwa hiyo vitu alivyovitaja tena mimi nahisi ni vidogo sana. Apartment kumiliki ni jambo la kawaida. Kumjengea nyumba mama yake, kumnunulia magari ni kitu cha kawaida, anaingiza pesa mingi sana. So watu waamini kwamba Zuchu sasa hivi yuko na pesa mingi sana, yuko na pesa mingi sana Zuchu. So kumiliki apartment, kumjengea mama yake nyumba ni vitu vidogo. Yeye ni msanii mkubwa na pesa. Of course, tufollow pale Instagram page yetu kama King Zion, lakini pia subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zote muhimu na za kiburudani.